بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع التعامل مع الصغار، Namna Anavyo Takikana Muislamu Kuamiliana Na wadogo zake. Na kama tulivyotaja katika kikao kilichopita kuwa tumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam Namna alivyotufunza katika kulifuatilia jambo hili na namna alivyoamiliana yeye na watoto. Tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: وأخبر صلى الله عليه وسلم أنهم أمانة جسيمة ومسؤولية عظيمة. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujuza kuwa watoto ni amana kubwa sana. Watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala humpa mwanadamu kuwa ni neema, ni amana kubwa sana na ni masulia makubwa sana. Ataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusalu anha al-abdu yawm al-qiyamah, ataulizwa mja juu ya amana hii siku ya kiyama. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Tanabahini, nyote nyinyi ni wachungaji. Na hii lafdhi ni am, kila mmoja wetu ni mchungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichowekewa kukichunga. Bimaana hawa watakaotajwa hapa ni mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia mifano, lakini mwanzo ameanza na lafdhi ya kuwa sote sisi ni wachungaji vile itakavyokuwa. Kuna wengine ambao masuhulia yao ni katika jambo fulani, wengine katika mambo mengine, kuna wengine juu ya watoto wao, kuna wengine wasiokuwa na watoto pengine, lakini ana jambo fulani amewekewa alichunge. Kile ulichowekewa ukichunge kile, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Kiufupi, kwa mfano, umeandikwa kazi wewe katika shirika fulani, upande wa kuangalia au kupokea mali zinazoingia katika lile shirika, duka, iwe chochote, basi lile jambo tayari wewe ushakuwa nani? Ni mchungaji. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ulichokichunga. Inshallah, mtu amekuandika kazi, kazi yako kuchunga mbuzi zake ama ng'ombe, tayari hapo ushapewa nini? Masuhulia. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Juu ya kile ambacho yule bwana amekuchukua wewe na kukuamini na kukuandika kazi ukichunge. Kwa hii lafzi ikaja ala kullukum ra'in, na hili huwezi kulikimbia, nyote ni wachungaji, huwezi kulikimbia. Wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, na nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Kisha akasema fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in, kiongozi juu ya watu ni mchungaji. Huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi, na wallahi atakwenda kuulizwa mbele ya Allah juu ya kila aliyekuwa chini ya mamlaka yake. Ikiwa kuna mtu alilala na njaa wakati wewe ndio kiongozi, ulikuwa na uwezo wa kumsaidia yule mtu na kumsimamia, akaenda katika hali kama hiyo, utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini familia fulani ililala na njaa na wewe ndio ulikuwa kiongozi? Sikujua nani aliyekuambia upiganie uongozi wakati ulikuwa huwezi kufanya hili jukumu, huwezi kulisimamia. Sasa kuna viongozi walikuwa waadilifu kikweli, na mfano mzuri ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na walikuwa na hofu wakati waondoka duniani juu ya yale maswali watakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi akiwa kiongozi kwa mfano amepewa uongozi wa jambo fulani, pengine cheo fulani amepewa, kisha akawa pale ndani afanya ufisadi, huyu atakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Na mfanyikazi yoyote aliyewekwa katika sekta ya umma, kuna jambo fulani la umma, subhanallah, ana masuhulia makubwa sana mbele ya Allah, makubwa sana. Na laiti watu wangelikuwa wajua, mtu angeukimbia uongozi. Nimeweza kushangaa kuna vijana wadogo tu, ikifika wakati wa kura, na mimi pia nataka uongozi, hajui apiganie kitu gani. Na huku chini wengine wawaonea wivu, wawazungumza vibaya wale viongozi ambao tayari washakuwa viongozi. Asoshukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ule mzigo hakumpa yeye, ampewa mwingine, akasema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalahu bihi, sababu ule ni mtihani, na akamuombea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze na amuwafikishe katika lile jambo lake. Yeye ana wivu, wamuonea wivu mtu katika jambo ambalo utakwenda kujuta siku ya kiyama, kwa nini umelibeba lile jambo? Utakwenda kujuta, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaha yawm alqiyamati hasra wa nadama. Uongozi siku ya kiyama ni majuto kwa kila atakayeuchukua, isipokuwa yule atakayeusimamia vilivyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba wake Abu Dharr, ya Aba Dharr, la tatlub al-imara, usiombe uongozi hata siku moja. Sasa huu ni ule uongozi wa juu, chini yake kuna raia. Sasa kuna na huu warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani, bimaana mke wake, watoto wake, yeye ni mchungaji. Wa huwa mas'ulun anhum, na ataulizwa siku ya kiyama juu ya hawa walioko chini yake, ataulizwa siku ya kiyama, umewafunza nini hawa katika dini yao? Umewafundisha adabu gani? Umewasimamia kisawasawa ndani ya nyumba yako? Sasa waweza kumwona mtu ametoka nje azungumza dhidi ya kiongozi na fujo, wakati nyumba yake imemshinda. Ameshindwa na watu watatu wanne walioko ndani ya nyumba yake, ataka kutawala ulimwengu, ataka kutawala mtaa mzima. Kuna watu wagonjwa kweli. Huko kuwatawala watoto wako na mke wako ndani ya nyumba yenyewe ni kazi na ni masuhulia mbele ya Allah.
Utoke hapo uende ukatafute jukumu lingine la watoto wa watu na wake za watu, bali na waume zao, uende ukaulizwe siku ya Kiyama, wakati nyumbani kwa kushinda nyumbani kwako mwenyewe utaulizwa mbele ya Allah, wewe mwanamume, juu ya kile ulichokichunga kilichokuwa chini yako. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha ay zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum, na mwanamke ni mchungaji ndani ya nyumba ya mume wake, ni mchungaji kwa watoto wake. Yule mume hawaangalie vizuri, na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Yule mwanamume atoka asubuhi enda kutafuta riziki, azunguka, amekuacha wewe mke nyumbani, umwangalilie watoto wake, uiangalie nyumba yake vizuri, kisha ukafanya khiana, bimaana wale watoto hukuwalea vile inavyostahiki watoto walee. Au kwa mfano yule bwana bahati mbaya tu ansahau kipochi chake pale, ushanyonyora wavuta, ukawa mali ya mume wako waitumia vibaya. Wako wanawake wanaowafanyia khiana waume zao. Waweza kumwona mwanamke yeye mkwao tu, mkwao tu, amwangalia ndugu yake fulani mlaji marungi yule hafanyi kazi, sister vipi, amnyafure mume wake, shika nenda. Yule mume maskini hana hisabu, akija akishtuka, ah, mbona pale fulani pampungua. Too late, watu washabeba mke huyo. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile yeye atakwenda kuulizwa, na wewe pia utakwenda kuulizwa juu ya nyumba ya mume wako na watoto wako umewalea vipi. Fanya uzembe, utakwenda kuulizwa maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu, na mtumwa ni mchungaji juu ya mali ya bwana wake na ataulizwa. Ala, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanabahini jamani, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa juu ya kile mlichokichunga. Na hapa yatupelekea sisi Waislamu kila mmoja wetu kuchukua masulia katika lile jambo lake. Ikiwa wewe ni mwalimu kwa watoto umepewa kazi hiyo, basi uchukue ile masulia bijiddin wa ijtihad, kuwa mimi ya Rabbi nimetekeleza jukumu langu kwa kadri ya vile ulivyoniwezesha. Mimi mwingine mmepewa jukumu la kusimamia jambo fulani, basi mimi lile jukumu mmejaribu kwa kadri alivyoweza ya Rabbi kulisimamia vile inavyostahili kwa ajili ya Allah. Na wallahi mtu akaishi na hii hadithi, maisha yake yatanyoka hivi, nyumba yake itanyooka hivi, ajua kuwa kesho nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa umewekwa mwalimu wa madrasa, natumia mfano huo kwa sababu ni sisi, mara nyingi ni sisi ambao tumekaa hapa ndio tupewa majukumu kama haya, kisha ukafanya upungufu, usiwafikishie wale watoto ile haki yao ya taalim ambao wastahiki, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka huu watakana umalize kuanzia hapa mpaka hapa, sawa, waweza, inaweza. Mwisho wa mwaka ambaye alete syllabus umfikie wapi, ansomesha safha 4 kwenye madarasa yafanyika, jamaa ansomesha safha 4. Watoto watakana waandike kazi zao kwenye madaftari, kiangalia hakuna kitu wamfanye. Yani yuko tu yeye pale, ifike mwisho wa mwezi apate mshahara wake, basi خلاص, yuko kibarua hivyo. Basi na hicho kibarua basi ukifanye sawa sawa. Hawa wote wenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hilo jawabu, maswali yahitaji jawabu, na jawabu liwe sawa. Basi si jawabu lolote litakubaliwa, lile jawabu liwe ni jawabu la sawa. Hapa mimi na wewe waweza kubanganisha, ukafanya hivi ukafanya hivi, binadamu mwenzako ukamtia huku ukamtoa huku, waweza.
Faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alayhim wakila. Siku hiyo muulizaji ni Allah jalla fi ula, anayejua kila kitu, mpaka itafikia kiasi sio ulimi wako wasema uongo utazuiliwa. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, mikono na miguu ngozi zitazungumza siku hiyo. Kwa usifikirie tutazungumza paranga paranga mambo hivi, utapanga panga hivi. A'idda lisuali jawaban, wejiandae kwa ajili ya hili jawabu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, qala ba'd ahli al-ilm إن الله سبحانه يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الولد عن والده. Fahamuni hivi. Ibn Qayyim asema baadhi ya wanaovyuoni wasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mzazi juu ya mtoto wake kabla siku ya kiyama, kabla ya kumuuliza mtoto kuhusu mzazi wake, je, alimfanyia wema? Mwanzo atamuuliza mzazi, kwa sababu mtoto kumfanyia wema mzazi wake ni natija ya tarbia nzuri aliyomlea yule mzazi. Mtoto kuwa mwema kwa mzazi wake ni natija ya tarbia nzuri ambayo yule mzazi amemlea nayo mtoto wake. Sasa kabla ya kuulizia ile natija, mwanzo ataulizwa huyu mlezi mwanzo, kabla ya kuulizwa mtoto. Fa innahu kama anna lil'abi ala ibnihi haqqan falilibni ala abihi haqqun, kwani hakika si vinginevyo kama vile yule baba yule ana haki juu ya watoto wake, na wale watoto pia ajue wana haki juu yake. Fakama qala ta'ala wawasaina al-insana biwalidayhi husna, kama vile Allah amesema tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Qala ta'ala, na hivyo hivyo Allah alisema qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Aliwaambia pia jiokoeni nafsi zenu na watu wenu wa nyumbani kutokamana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Qala Ali ibn Abi Talib allimuhum waadibuhum, maana yake wafunzeni watoto wenu na muwafundisheni adabu, wafundisheni adabu watoto wenu. وقال تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى إلى آخر الآية. Na hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha tauhid akaamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اعدلوا بين أولادكم, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu, fanyeni uadilifu. فوصية الله للآباء بأولادهم سابقة على وصية الأولاد بآبائهم. Kwa wasia wa Allah kwa wazazi juu ya watoto wao umetangulia juu ya kuwahusia watoto juu ya wazazi wao. So si mwanzo mtu wa mtoto anzaliwa, kwa mwanzo wahusiwa wewe umlee vizuri, kisha yeye akiwa mkubwa ndio amehusiwa kukufanyia wewe wema. Kwa anayeulizwa mwanzo wewe mzazi, je, wewe hukuwa sababu wewe ya huyu mtoto kupinda huyu? Na yule mtoto atakushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu mzazi wangu hakunifundisha mimi dini, hakunitambulisha mimi wewe nani ya Rabbi, ndio maana mimi nikawa vile. Kila mmoja siku hiyo atafuta njia ya kujiokoa. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja na jambo lake la kumshughulisha siku hiyo. Atafuta mtu njia yoyote ajinasue kutokana na adhabu ya Allah. Qala Allah Ta'ala wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufukara, umaskini. Huu ni wasia amehusiwa mzazi hata kabla ya yule mtoto kuwa.
Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan. Ibn Qayyim aendelea kusema, yoyote mwenye kuzembea kutomfundisha mtoto wake kile kinachomnufaisha akamwacha bure bure tu hivi. Wallahi hili jambo liangalieni sahihi katika mujtamaa wetu. Ni wangapi katika wazazi ambao wamewaacha watoto wao bure bure hawafundishi dini yao? Ni wangapi? Wangapi? Wala hawajali shekhe. Lakini subhanallah, kabla ya huko akhera, hapa duniani mtu yule mtoto akikua yuwaona natija ya kutomfundisha dini yake nini hapa hapa duniani. Hatari jamani. Na bado kuna masuhulia kesho atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Ibn Qayyim asema, yoyote mwenye kuzembea kutomfundisha mtoto wake kile kitakachomnufaisha akamwacha hivi hivi, basi amemkosea upeo wa kumkosea mtoto wake, amemkosea yule mtoto. Wa aktharu al-awladi inma jaa fasaduhum min qibali al-aba'i wa ihmaluhum lahum, min qibali al-aba'i wa ihmalihim lahum. Asema na ufisidifu, uharibifu mwingi unaowapata watoto umekuja katika upande wa wazazi wao na kuzembea wazazi wao. Ule uzembe waliokuwa nao wazazi wale ndio wakawa ni sababu ya kumharibu yule mtoto. Asema mara nyingi huwa hivyo. Yawezekana yule mzazi akawa amefuata njia za kisawasawa za tarbia, akamlea vizuri, lakini ikapita qadar, yule mtoto akawa ni muovu, kama mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Hapa hutalaumiwa wewe kwa sababu umefuata njia sawa, lakini sisi tumzungumzia yule mzembe anayezembea kabisa, hajali, haulizii wala hajali yule mtoto wake kuhusu dini yake, aijua, ameisoma. Na katika kumkosea mtoto vibaya sana ni kumpeleka katika vyuo vya makhurafi. Ukampeleka mtoto wako katika chuo madrasa ya makhurafi, lo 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 lo, wallahi umemkosea vibaya sana. Afadhali akawa jahili kuliko akaambiwa nenda kaombe maiti, awe atamshirikisha Allah kabisa. Hati oh, kule ghali, hapa chuo cha shilingi 50 tu, utakuja kuiona hiyo shilingi 50 yako. Shilingi 50 bure ghali. Peleka mtoto wake mahali shilingi 50, hajiulizi kwa nini hapo huyu mbona yuachukua 50 huyu, yamtosha vipi kwa mwezi? Kumbe jamaa achukua watoto akipeleka itimani tu, aenda kuzungua huku akipelekwa itimani, huku akipelekwa maulidi ya kule, akipelekwa itimani, ndio kitega uchumi. Kumbe ajui alipa 10,000 kwa mwezi bila yeye kujua. Mtoto wake ankodishwa, hana habari yeye, duni thamani kabisa. Sasa hivi kwenye vyuo vyao hapa ukienda ni kitwari tu, watoto wafundishwa maua ya kucheza. Sababu si mwezi ujao waja wa kucheza, afundishwa maua tu ya kucheza. Katika kumkosea mtoto kumpeleka mtoto wako kwenye vyuo vya makhurafi hawa ahlul bid'ah, ubadul qubur hawa, kwa sababu utamkuza mtoto wako katika itikadi chafu chafu kabisa. Kuchunga kule unakompeleka mtoto wako kwenda kusoma pia. Usizembee katika jambo hili muhimu sana. Qala wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali al-aba'i wa ihmalihim lahum. Qala wa tarki ta'limihim fara'id ad-din wa sunanahu, na kuacha kuwafundisha wale watoto faradhi za dini na sunna zake, ndio uharibifu umetokea huko. Faadha'uhum sighara, wakawapoteza wale watoto wao wakiwa wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim walam yanfa'u abaahum kibara, ikawa wale watoto wenyewe hawakunufaika na nafsi zao na wala hawakuwafaa wazazi wao walipokuwa wakubwa. Chanzo kimetoka maana nani? Na uzembe wa mzazi kule mwanzo. Lawama nyingi wazitupa kwa yule mtoto, ulimlea vipi wewe?
Na wewe mtoto usidhanie kuwa ule uovu unaomfanyia mzazi wako basi una mubarrir mbele ya Allah, utakwenda kusema mimi kwa sababu hakunifanyia hivi. Na wewe pia utakwenda kuulizwa. Una jukumu la kuisoma dini yako, ushajielewa, ujue haki za mzazi wako, kabla ya hapo ujue haki za Mola wako, ili kila mmoja umpe haki yake. Lazima ujue. Kwa sio basi ukasikia maneno ukasema ndio, wacha sasa nitamfanyia, atanitambua yule mzazi. Sio, nishaambiwa mimi chanzo yeye, kwa nitamfanyia uovu huyu mpaka nijue mimi nani. Wajisumbua shekhe, utaumia wewe, utaumia wewe. Wallahi kuna watu wapata shida katika huu ulimwengu sababu hajui ni mzazi wake hayuko radhi na yeye. Amesahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridhallahi fi ridha alwalidaini, radhi za Allah ziko katika kuridhia wazazi wako. Wazazi wako wako radhi na wewe. Wewe wajiona ukifanya biashara, mbona inkwenda hivi na hii, mbona inkwenda hivi? Kumbe mamako hana radhi na wewe wala babako hako radhi na wewe. Utapata tabu wewe, utapata tabu, utakuja kula tope. Shauri yako, utapata tabu wallahi, utapata shida hujaiona wewe. Na walio na radhi za wazazi wao waishi na raha kabisa, mambo yao musahal kabisa. Aweza kuwa hana kikubwa katika dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa qanaa na utulivu na raha katika nafsi yake kubwa sana. Wallahi hamjui nyinyi ile raha anayoipata mtoto kwa kumfanyia wema kila wakati mzazi wake. Alafu kuna kitu muhimu napenda nikitanabahishe. Kuna baadhi ya wazazi Allah amewajaalia watoto zaidi ya mmoja, ana watoto watano, sita, saba. Usimwangalie ndugu yako ukasema ndugu yangu atatosheleza kule, wacha mimi nijishughulishe na mambo mengine. Ule ni uwanja wa kushindania katika kheri. Wewe pigana kivyako bwana, usimwangalie huyu wala yule. Pigana kivyako katika kumridhisha mzazi wako na katika kumfanyia wema mzazi wako. Si mimi bwana na majukumu mengi, kwa hivyo fulani yule atasimamia simamia kule, ukawa wewe wajiweka kando, bure yako. Mzazi hana haja na wewe, wewe ndio unayemhitajia. Kwa pia upande wa pili jichunge, haswa haswa na wahimiza tulab ilmi, tuwe ni mfano mzuri bwana. Usitukanishe sunna wewe ukawa ndio sababu fulani ndio mwanzo aende akamfanyie wema mzazi wake, nenda kaangalie mzazi wake, hata wiki nzima hajakwenda kumtembelea, mwezi mzazi yualia kule, hajamshughulikia wala habari naye hana. Alafu aweza kutolea khutba hapa, birrul walidaini, naam, birrul walidaini, kumbe jiovu, aqul liwalidaini, yeye wa kwanza. Sijui watu wako vipi, waelewa wanachokisoma na kusomesha watu wengine. Allahu musta'an. Ashahid kwa katika haya maneno tunazungumzia hapa ni kuwa huu ni kama utangulizi wa kukuonyesha wewe kuwa suala la watoto ni masuhulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni masuhulia makubwa sana, na wengi katika watu, sisi wengi wetu tumefeli katika masuhulia kama haya. Kwa tujichunge sana, tuchunge sana, sababu kesho kuna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.